Jukumu langu na wakati wangu wote ule ni kuhakikisha na kuletea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani, na mimi pasina shaka wala hiana huwa nafanya hivyo kwa ajili ya kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri, kisha wewe kuandika maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kufahamishana na kukujuza. Kubwa zaidi niseme endelea kututazama na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Mjuze mwana, mjuze ndugu jamaa na marafiki kwamba sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa ambazo zina uhakika ni ndani ya Extra Online TV, pale ambapo tunakujuza kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimichezo. Basi nianze na taarifa ambayo Simba Sport Club imeendelea kuonesha ukubwa wake licha ya kuweza kuchukua kombe la Tanzania au mara kombe la ligi kuu Tanzania, kuweza kuchukua mfululizo mara 4 na kuweza kutolewa katika michuano ya klabu bingwa, na sasa wapo katika kombe la shirikisho ukiwa wanaenda kukutana na Red Arrows kwa siku ya kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ukiwa wanatarajia kuwa na matokeo mazuri. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na shirikisho la soka barani Afrika, yaani CAF, imepitisha mpango wake wa kuwa African Super League. Maadhimio hayo yamepitishwa jana jijini Cairo, Misri, kuhusiana na kitu hicho. Bado mpaka sasa CAF haijatoa namna gani michuano hiyo itaendeshwa, lakini klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kutokea Tanzania imejumuisha katika mashindano hayo ya Caf Super Cup ambayo Simba imeweza kuwa miongoni mwa timu ambazo zitaweza kushiriki. Katika timu hizo ni ya kwanza ni Simba Sport Club kutoka Tanzania, ya pili ni Al Ahly, ya tatu ni Zamalek, ya nne ni Pyramids, ya tano ni TP Mazembe, ya sita ni Wydad Casablanca, Raja Casablanca ya saba, ya nane ni Esperance de Tunis, ya tisa ni Horoya, ya 10 ni Petro Atletico, lakini ya 11 ni Mamelodi Sundowns, ya 12 ni Kaizer Chiefs, ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki Caf Super Cup, ambapo Simba imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa ya kwanza au kinara kuweza kuchaguliwa katika mashindano hayo. Hii inaonyesha ni jinsi gani Simba bado wanaendelea kuonyesha ukubwa wao na ukuu wao katika soka la Tanzania na kuweza kuung'arisha zaidi kile ambacho ni bora zaidi. Pamekuwa na maoni mbalimbali na comment mbalimbali kuhusiana na taarifa hii ambayo Simba mara baada ya kuchaguliwa wameweza kutoa maoni yao kwamba imekuwaje Simba. Hii inaonyesha ni dhahiri kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zimeonekana zikifanya vizuri na zikitoa matokeo ambayo yanaweza kusababisha timu za Tanzania kuweza kukidhi au kuweza kushiriki katika michuano mbalimbali ambayo itakuwa ikishiriki kwa lengo la kufanya yaliyo bora zaidi na kuweza kukuza zaidi. Hii ni hongera sana kwa Simba, lakini pia tuwezi kusema hongera sana kwa Simba peke yake bila kusahau mashabiki wa Simba ambao wako pamoja na Simba kuweza kushangilia kile ambacho wamekipata. Na hii ni faraja sana kwa mashabiki, lakini pia ni faraja sana kwa uongozi wa Simba, tukiwa tuna maana CEO, mwenyekiti, wawekezaji katika klabu hiyo, lakini pia na wachezaji kwa ujumla kuonesha jitihada zao mpaka sasa Simba imekuwa ni miongoni mwa klabu ambayo itaweza kushiriki katika michuano hiyo ya Caf Super Cup ambayo imeweza kutajwa hapo timu hizo 12 ambazo zitaweza kushiriki. Naweza nikarudia tena kwa haraka haraka, ambapo ya kwanza ni Simba Sport Club, ya pili Al Ahly, Zamalek, Pyramid, TP Mazembe, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Esperance de Tunis, Horoya, Petro Atletico, Mamelodi Sundowns pamoja na Kaizer Chiefs ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza kushiriki. Lakini mpaka sasa bado CAF haijatoa namna gani michuano hiyo itaendeshwa, lakini taarifa ambayo nilikuwa na kujuza ni kuhusiana na Simba kuwa miongoni mwa klabu ambayo itaweza kushiriki katika michezo hiyo ambayo ni Caf Super Cup. Kwa hiyo hongera sana kwa Simba kuonesha jitihada zao mbalimbali katika kuonesha ukubwa wao na ukuu wao wa kuendelea kutukuzwa. Kwa hiyo nawe pia unaweza kutuandikia maoni yako, ni sahihi Simba kuchaguliwa katika michuano hii au kuna namna zimeweza kufanyika? Nitasoma maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa ambayo utakuwa umekwisha kuniandikia maoni yako. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukinifollow itapendeza zaidi.